Ndugu zangu, leo hii tunaadhimisha miaka 60 tangu makanisa 7 ya Kilutheri yalipounganishwa na kuwa kanisa moja. Na tumewaona wazee wetu wawili hapa ambao walishiriki shughuli hiyo. Nilipokuja kuwasalimia nikaambia Mungu awape umri zaidi ili tuendelee kuchota hazina ya maarifa iliyoko ndani yao. Niungane na walionitangulia kusema katika kuwashukuru wote waliotoa muda, nguvu na michango ya fedha katika kufanikisha maadhimisho haya. Na waomba mioyo yenu itambue kwamba michango na sadaka mlizotoa imepokelewa kwa mapenzi makubwa na kwa shukrani nyingi sana. Wale wote waliosababisha maadhimisho haya leo kuwezekana, na waomba angalieni ndani ya ukumbi huu. Waoneni waumini walivyojawa na unyenyekevu katika maombi na wenye furaha kubwa wanapomwimbia na kumsifu Mungu. Haleluya. Ndugu zangu, nilipofika hapa nilipewa heshima ya kuweka jiwe la msingi kwenye maabara ya sayansi ya chuo chetu hiki cha Tumaini. Nimekwenda na kuangalia vilivyoko ndani. Ni jambo kubwa sana limefanyika na ni katika hatua za kukua kwa kanisa hili la Kilutheri. Hongereni sana. Lakini vile vile nilipitishwa kwenye banda maalum la maonesho. Nimeshuhudia kazi mbalimbali zilizofanywa na zinazoendelea kufanywa na kanisa, ambapo mbali na kuitangaza Injili ya Kristo, mmekuwa mkitoa huduma mbalimbali kwa jamii ya Watanzania, zikiwemo afya, elimu na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, kama alivyosema Baba Askofu Shoo. Halikadhalika, mmekuwa mkitoa huduma zinazolenga makundi maalum ambazo nimeambiwa mnaita udiakonia huko ndani ya kanisa hili pia. Na hii inathibitisha kwamba miaka 60 ya KKKT imekuwa ya manufaa kwa waumini na Watanzania na taifa kwa ujumla. Hii ndiyo sababu tupo hapa sote kwa pamoja kusherehekea siku hii. Mngekuwa mnafanya peke yenu, mnafanya kwa ubaguzi, mnafanya yenu yenu kivyenu vyenu, tusingekuwa hapa wote leo. Lakini kwa sababu mmelifanyia taifa, miaka 60 hii leo ni maadhimisho ya kitaifa kwa kanisa hili.
Uwepo wako Mheshimiwa Rais kwenye tukio hili maalum la maadhimisho ya miaka 60 ya KKKT ni dhihirisho wazi ya jinsi ambavyo wewe mwenyewe na serikali unayoongoza inavyothamini mchango wa taasisi za dini katika jamii yetu ya Kitanzania. Mheshimiwa Rais, tumechagua neno hili la Nabii Nehemia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha, kama neno letu kuu la maadhimisho haya. Kwanza tukimshukuru Mungu aliyetuwezesha kuwepo kwa kipindi chote hiki, Mungu aliyetuwezesha kuitenda huduma yake kama kanisa lake ndani ya nchi yetu na hata nje ya nchi yetu.
Na mimi niseme Mheshimiwa Rais, kwenye mkoa wetu wa Arusha kanisa linafanya kazi kubwa sana. Kila sehemu utakakoenda wananchi wanaguswa sana na huduma za kanisa bila kujali imani wala mwelekeo wowote ule. Kwa hiyo kwa niaba ya wenzangu, najua tungepata fursa wa kuwa mikoa na wilaya, kila mtu atoe hadithi yake anavyoguswa, tungechukua siku nzima. Sisi tunaomba tulishukuru sana kanisa kwa kazi kubwa tunayofanya kwa watu wetu. Na sisi Mheshimiwa Rais tunakuahidi kwa maelekezo na usimamizi wako tutaendelea kushirikiana na madhehebu na taasisi hizi kwa maendeleo ya watu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana.